Yes, bana, mwaka bado hujaisha, ndo kwanza unaanza. Nazungumzia mwaka 2023 na kwanza tuko kwenye mwezi wa pili huu unamalizika malizika. Kuna mengi sana ambayo yametokea kwenye mitandao ya kijamii, na miongoni mwa kitu ambacho kimezua taharuki kubwa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mahadui wa Alikiba wameanza kujitokeza hadharani, lakini ni miongoni mwa kitu ambacho watu wengi bana wamepata mshtuko, lakini pia taharuki imekuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii imekaje kaje? Nikukumbushe kwamba Alikiba ni miongoni mwa washikaji ambaye kila siku waga anazungumza kwamba yeye kwa upande wake anaweza akakaa na watu wanafiki alafu maisha yakaendelea tu. Yani anajua kabisa unamsnitch, anajua kabisa unamkosea, anajua kabisa unaweza kumfanyia chochote kile ambacho hakiko sawa kwa upande wake, lakini anaishi na wewe tu. Yani hasa mwisho wa siku bana, mwanadada ambaye amekuja kwa kasi sana kupitia mitandao ya kijamii, namzungumzia Aunty Lulu. Najua wengi tunamfahamu hivyo kwa sababu amejiwekea umaarufu mkubwa baada ya kuonekana kwamba yuko katika upande wa Konde Gang. Nazungumzia kwamba amekuwa akisapoti sana lebo hiyo, lakini pia amekuwa akimsapoti sana Harmonize. Lakini pia nikukumbushe alikuwa na urafiki na Angela kutokea Konde Gang, lakini kwa bahati mbaya kuna taharuki ama kuna sitofahamu ambayo ilikuwa imeendelea kati yao hawa wawili baada ya voice kuvujishwa na Mange Kimambi, na mwisho wa siku bana, mambo yalikuwa ni mengi sana kwa upande wao. Hawa ni watu ambao walikuwa na urafiki. Sasa mwisho wa siku voice note ambazo zilikuwa zimevujishwa kwenye app ya kwake Mange, basi ndo mambo yalikuwa ni mengi sana. Kwa hiyo Angela alikuwa anamshutumu kwamba Aunty Lulu ndo mtu ambaye alizivujisha hizo voice, lakini kwa upande mwingine pia upande wa Konde Gang wakawa wanasema kwamba hapo ambaye alikuwa anahusika alikuwa ni Angela, si ndio? Tukiachana na hizo story, Aunty Lulu bana hivi karibuni aliibuka kwenye mitandao ya kijamii na kuzungumza kuhusiana na video ya ngoma ya Mahaba ya kwake mtu mzima Alikiba. Ni video ambayo imeenda kinoma noma, lakini pia mule ndani kuna taharuki ambayo ilikuwa imezuka kuhusiana na makeup ambayo alikuwa amepakwa Alikiba, na ni kitu ambacho kilikuwa kime trending sana kwenye mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba namna ambayo makeup ilikuwa inaonekana ni makeup fulani hivi ambayo ilikuwa imezidi, na watu wakawa wanajiuliza maswali mengi sana kwa mtoto wa kiume kupaka makeup ambayo mpaka mtu anajua kama amepaka makeup ni kitu fulani hivi ambacho inawezekana director ndo aliamua kufanya hivyo ili kusudi pia video iende, ama kuna makosa kadhaa ambayo labda alikuwa amefanywa na makeup artist ambaye alikuwa na jukumu katika siku hiyo, katika swala la kushuti na vitu vingine kama hivyo. Sasa mwisho wa siku bana, Aunty Lulu alijitokeza na akasema kwamba miongoni mwa watu ambao wamefanya video ya Mahaba kwenda mbali ni yeye, kwa sababu yeye ndo alihusika kwenye upande wa makeup. Nazungumzia kwamba alikuwa kama makeup artist. Sasa kwenye 1 na 2, baada ya hapo taharuki imezidi kuwa kubwa baada ya Aunty Lulu kusemekana kwa siku mbili hizi tatu alikuwa kituo cha polisi, na sababu ambayo ilikuwa imempeleka huko ni kuhusiana na namna ambavyo alikuwa amezungumza. Basi timu nzima ya King Music ikaona kwamba haina haja ya kulikalia jambo hili kimya, kwa sababu ni jambo la uongo, kwa sababu Aunty Lulu kile ambacho alikuwa amekizungumza kwamba yeye ndo alihusika kwenye swala la makeup ni uongo. Kwa hiyo mwisho wa siku Aunty Lulu ikawa inaonekana kama anataka kuharibu brandi ya mtu mzima Alikiba, kwa hiyo ikabidi afikishwe kwenye kituo cha polisi. Sasa baada ya kutoka, kuna mengi sana ambayo ameyazungumza hususan kwa kuhusiana na yeye na Alikiba. Sasa ngoja nikusogezee kile ambacho amekiandika Aunty Lulu kupitia IG yake na namna ambayo alikuwa anaonekana kwenye situation fulani hivi ambayo si nzuri sana. Aunty Lulu kupitia ukurasa wake wa Instagram anatumia kama official_lulu8, si ndio? Amesema, samahani wa Tanzania wenzangu na kaka mkubwa Official Alikiba kwa nilichokifanya kukuongolea uongo ikiwa haupo hivyo kabisa. Nilishawishiwa na huyo mwandishi ambaye hana sifa za kiandishi. Nisamehe sana cause nimekuwa mpumbavu kwa kuharibu sifa zako. Uongozi wa King Music Record, nisameheni, nimewakosea sana. Ukweli nimewachafua, naona hata aibu kwenu. Mashabiki wa Alikiba na mashabiki wangu, samahani kwa kuwakwaza, sitorudia tena. Na ahidi nimejifunza, nimekuwa mpumbavu sana haswa kwa Official Alikiba, ikiwa hana sifa mbaya kwenye jamii na wala hajawahi kuwa na skendo chafu. Mimi Aunty Lulu na hapa sitakuja kumuongelea Official Alikiba cause anastahili kuongelewa, astahili kuongelewa vibaya kabisa. Hiki ndicho ambacho Amekiandika Aunty Lulu kupitia IG yake ya Instagram. Unajua Alikiba ni mtu ambaye amekuwa akireact negative kwenye namna ambavyo mtu unaweza akafanya kitu kidogo kwa upande wake alafu akakichukulia kitu serious kinoma. Lakini nikukumbushe pia mwaka jana kulikuwa kuna sakata la listi za wasanii ambao walikuwa wanafanya poa kwenye muziki wa Bongo Flava, na kila mtu alikuwa anatengeneza listi yake. Na miongoni mwa washikaji ambaye pia aliwahi kutengeneza listi yake ni Sallam SK, na kwa bahati mbaya pia kwenye listi alimweka Alikiba kwenye nafasi ambayo Alikiba hakupenda. Kwa mwisho wa siku ikawa ni mjadala mrefu sana, Alikiba alizungumza mengi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hiyo umeisikiliza pia na kuitazama sasa hivi kupitia Kim Media. Mimi naitwa Otman Rogers, kama kawaida yangu nakwambia kwamba usisite kunifuata kupitia IG yangu, natumia kama Otman Rogers, utakuwa umetisha kinoma noma. Nifuate pale kupitia IG, kuna mengi sana ya kuzungumza kuhusiana na burudani, si ndio? Ushauri wa hapa na pale na vitu vingine kama hizo, inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Lakini utakuwa umetisha kinoma noma kama wewe mshikaji ambaye unatazama kwa mara ya kwanza na unasema kwamba yes, nimependa chenye kile ambacho kinafanyika kupitia Kim Media na nataka niwe miongoni mwa washikaji ambao wapo kwenye familia ya Kim Media. Ni rahisi sana. Cha kufanya una subscribe na kugusa alama kengele, nazungumzia kutani on notification. Maana haki halisi kabisa utakuwa umeruhusu taarifa zote ambazo zitakuwa zinapostiwa ama zinawekwa kwenye upande wa channel yetu ya Kim Media, wewe unakuwa kwanza kabisa kuyatazama, si ndio? Matukio yote ya kijamii, habari, ya burudani na vitu vingine kama hivyo, unakuwa unapata nafasi ya kutazama, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Lakini pia utatisha kama ukishare kile ambacho unakitazama kwa washikaji zako, unajua ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo make sure kwamba unakuwa una share, alafu tunakuwa tunaenda sawa sawia. Bana, nisha kusogezea story hii hapo kuhusiana na Aunty Lulu. Nijuze kwenye comment hapo, maoni yako ni yapi haswa kuhusiana na sakata hili la Aunty Lulu? Yes. Lakini pia sasa hivi naweza nikatoa rai kwa waandishi wa habari ambao wapo kwenye tasnia hii kutokana tu na kile ambacho amekiandika Aunty Lulu. Kuna nyakati tusifosi kutengeneza content wanangu, kwa sababu tunaweza tukaharibu pia maisha ya watu kama vile ambavyo imetokea kwa upande wa Aunty Lulu. Najua kabisa ni mtu ambaye amepelekwa mpaka kwenye kituo cha polisi kuhusiana na issue za kuharibu brand ya mtu. Unajua brand ya Alikiba ni brand kubwa na imetengenezwa kwa pesa nyingi. Kwa hiyo mwisho wa siku ukiangalia mwanadada kama Aunty Lulu akiambiwa alipe milioni 200 itakuwa ni kipengele. Asante na kwaheri kwa sasa.